Mmenyang'anywa renji.
Of course kwa sasa kibongobongo story kubwa ambayo imetake over kwenye mitandao ya kijamii na vijiwe vyote vya kidigitali ni mchongo wa Harmonize kuachana na Kajala. Okay? Yes, we all know that kwa sasa karibia kila mmoja anatamani kufahamu ukweli wa kuhusu zile range ambazo Harmonize alimpa Kajala kama njia ya kumuomba msamaha. By that time walikuwa wametofautiana, au sio? Kipindi Harmonize analirudisha penzi lao. So yamesemekana mengi sana kwamba Harmonize bwana amefanikiwa kumpokonya zile gari Kajala, amebadilisha mpaka plate number na nini, mengi sana yamesemwa, lakini Paula bwana ameibua mapya hii leo baada ya video zake kutembea. Aliporejea nchini Tanzania, kuna jamaa alikuwa akizungumza naye and then mwamba bwana akamuuliza kwamba nasikia mmepokonywa range bwana. Paula alimsonya aisee. Hebu tuisikilize tena hii hapa.
Nasikia mmenyang'anywa renji. Nasikia mmenyang'anywa renji.
Oh yeah. So namna ambavyo amemsonya kwa dharau hii inaonyesha kabisa kwamba of course hilo suala la kwamba wamepokonywa range tusahau, au sio? Okay. Lakini pia moja kati ya video ambazo zinaonesha mazingira ya nyumbani Paula ambao pia ameishoot ni hii hapa, ambayo inaonekana anamkimbiza paka and then video hii bwana ikapita katika moja kati ya range nyeusi hii hapa ambayo imeandikwa Kajala 1. So kama utakuwa una macho mazuri basi unaweza ukajionea, kama labda maybe macho yako hayajaona hapo, tumekusogezea na picha hizi hapa ili ujionee kwa ukaribu kabisa kwamba bana Kajala kasepa nayo hii range nyeusi. So kinachosemekana ni kwamba range ambayo Harmonize amefanikiwa kuirejesha mikononi mwake ni range nyeupe, ambayo hiyo ndio tunaambiwa kwamba amefanikiwa kumpokonya Kajala, au sio? Lakini nyeusi amesepa nayo, na of course mpaka sasa ushahidi wa video umepatikana. So kama utaendelea kubisha basi utakuwa umeamua kubisha, au sio bwana? Okay, lakini za chini ya carpet kabisa zinadai kwamba bwana ile range nyeupe Harmonize aliiweka bondi ili apate pesa kwa ajili ya kufanya moja kati ya ngoma zake, yani video. So aliweka bondi akachukua pesa kafanya video, lakini hajaikomboa mpaka hivi sasa. That's why haionekani, na of course hatujaiona kwa muda mrefu na hakuna mtu ambaye ameiona mpaka hivi sasa, au sio bana? Tulioiona ndo hii nyeusi ambayo ndo hivyo imekwisha rejeshwa mikononi mwa Kajala mwenyewe. Japo Kajala mwenyewe yupo kimya, hakuna kitu ambacho amezungumza kuhusiana na hiyo range, lakini mtoto wake of course ameonekana kuvunja ukimya na kusimama na mama yake, au sio? Mama ni mama bwana. So Paula ameamua kusimama na mama. Hizi zote ni drama ambazo anafanya kwa ajili ya kulisafisha jina la mama yake, asionekane mama yake design kama alitumika tu for nothing and then mwisho wa siku hata hizo gari zenyewe amepokonywa na nini. So that's why ameamua kufanya vitu kama hivyo hapo. So I think umejionea katika video hizo hapo na pia katika picha hizo hapo. Right now tumekwisha fahamu kwamba range nyeusi Kajala amefanikiwa kuizuia, kwa sababu of course Kajala kwa muda wote ule ambao alikuwa na Harmonize, kama asipoweza kuondoka hata na his range, basi kutakuwa of course hakuna faida ambayo ameipata, kwa sababu hatujaona duka ambalo amefunguliwa Kajala kama Kajala, kwamba tuseme katika mapenzi yao yale na Harmonize amefanikiwa kupata hata faida ya duka na nini, biashara yoyote ile, hatujaona kitu chochote kila, au sio bwana? So hiki ndo kinaweza kikawa labda kitu ambacho cha thamani atakuwa ametoka nacho kwa Makonde yule ambaye of course amemweza. So this is what it is, ladies and gentlemen. Subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Sitazidi kukuletea updates zote za kila ambacho kinaendelea katika sekeseke hili la Kajala na Harmonize. Of course mambo ni ya moto kwelikweli na mambo ni mengi, so kaa karibu na stories za Bongo. This is made for you guys.